Usafirishaji haramu wa binadamu ya Watanzania ya mwaka 2008, kipengele cha 4 kinasema kwamba usafirishaji haramu wa binadamu ni namna ya usaili, usafirishaji, uhamisishaji, uhifadhi au upokeaji watu kwa njia ya vitisho au matumizi ya nguvu au aina nyingine za matumizi, ambapo hapo unakuta watu sasa wanadanganywa, wanarubuniwa, wanaahidiwa ahadi za uongo ndani na nje ya nchi, na wakifika huko wanakuta mambo walioahidiwa sio.
Mm.
Kwa hiyo ndio tunasema usafirishaji haramu wa binadamu.
Mhm. Na kwa kuanzia hapo, labda usafirishaji haramu wa binadamu kama ulivyoweza kutoa ufafanuzi mzuri kwamba watu wanaahidiwa kutokana na hadaa za uongo hizi na tamaa na uchu wa maisha, kwamba anaamini akienda sehemu fulani atafanikiwa kuwa na maisha mazuri, na matokeo yake anajikuta katika majuto na hata kufanyiwa vitendo vingi tu vya ukiukaji wa haki za binadamu, ikiwemo kudhalilishwa na hata kutwezwa utu wake kwa namna moja ama nyingine na unyanyasaji wa kingono. Tuanzie hapo hapo katika kutokana na maana ulioitoa hii hapa, labda ninyi kama wadau wa masuala haya pia kwamba katika kupambana nayo, tunaposema usafirishaji haramu wa binadamu, changamoto hii mnakumbana nayo kwa kiasi gani hapa kwa Tanzania, kwamba kumekuwepo na kesi nyingi za aina kiasi gani kwetu hapa?
Asante. Kwenye idadi ya kesi takwimu, sisi kama Faraja kwa mwaka huu tuna kesi kama 16 ambazo tumefanikiwa kuwarudisha watu majumbani kwao, kuwaunganisha na familia zao.
Mm, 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 mm,
Lakini takwimu zaidi nitamkaribisha Mheshimiwa Megan aweze kwenda kuelezea.
mm,
Lakini changamoto kikawaida zipo kwenye jamii yetu, kwa sababu muda mwingine unakuta unafanya kazi ya kuokoa jamii, kijana fulani au mtoto fulani, lakini wale walioko nyuma yake, mzazi au mlezi, hawaonyeshi ushirikiano, au wanarudi nyuma, au wanamaliza kwenye ngazi ya familia.
mhm, mm, mm,
Kwa hiyo wewe ambaye wewe kama mtetezi sasa, au wewe ambaye unatetea haki za binadamu, inakuwa ni ngumu kuendelea na ile kesi kulingana na kwamba kuna changamoto nyuma ambayo watu hawahitaji ushirikiano kukuonyesha.
mm, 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 mm. Sawa, ni jambo moja kwanza, tunapozungumzia human trafficking kwamba usafirishaji wa binadamu huu ni kuna mazingira fulani hivi ambayo yanakuwa katika vipengele viwili. Kuna ile mtu anatolewa kutoka labda anatolewa kijijini labda huko Tunduma, analetwa labda kufanya kazi, ameachishwa shule afa anakuja kufanya kazi hapa Singida katika familia za watu, katika mashamba, ni katika shughuli zingine tu ambazo kwa msingi.
Tanzania.
Mhm,
Tukisema ndani ya Tanzania na ni kutoka sehemu moja kwenda mkoa mwingine, kutoka mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine, huo ni usafirishaji haramu wa binadamu.
mhm, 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 mhm,
Na takwimu zinaonyesha kwamba Tanzania binadamu lazima uwe na vitu vitatu.
mhm,
Kwanza lazima iwe na namna, pili iwe na kitendo, tatu iwe na unyonyaji.
mhm, mhm, mhm,
Kwa hiyo lengo ambalo tunasema ni unyonyaji. Kwa hivyo vitu vitatu vyote vikishakamilika, katika sheria ya Tanzania ya mwaka 2008 tunasema huo ni usafirishaji haramu wa binadamu.
mhm, mhm.